Nampongeza kwa kuamua kufanya jambo kama hili, ni jambo zuri, maana mara nyingi tunafanyaga iftari lakini tunawasahau watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kuwakumbuka ni kitu kizuri, lakini tu ningetoa rai kwake kwa sababu yuko kwenye mamlaka na ana nafasi ya kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo pale ambapo ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi ambayo sio ya siku moja katika kuweza kuwasaidia hawa ndugu zetu ambao na uhakika wanahitaji msaada zaidi ya sisi wengine, basi afanye ili kuweza kuendeleza gurudumu.
Safi. Kitendo cha watu tofauti tofauti, mashuhuri, wasanii, viongozi na pia hata jeshi la polisi kuweza kuwahudumia watu ambao hawajiwezi, kwa upande wako wewe umechukuliaje hii?
Ni heshima, lakini vile vile ni faraja. Ni faraja sio kwetu kwa sababu labda tuna nafasi ya kukutana na watu wengi, lakini ni faraja kwa wale ambao tunawahudumia siku hii ya leo, kwa sababu imewafanya wajione ni wa thamani, lakini at the same time imewafanya na kuweza kuwakutanisha na watu wengi ambao wanawapenda, wanawaona, na huenda labda walidhani ni ngumu wao kushikana nao au kukutana nao, lakini leo wameweza kuwa dhalili kwao kwa kuweza kuwahudumia. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri na yeah.
Safi, nataka uniambie kwa upande wako wewe walemavu wana nafasi gani?
Hata katika vitabu vya dini kuna makundi ambayo Mungu ameyapa nafasi katika kuweza kusaidia. Ukiachana na mayatima, ukiachana na wajane, ukiachana na maskini, lakini walemavu pia, kwa sababu unapomzungumzia mlemavu ni wachache ambao wengi kwa especially kwa nchi zetu za Kiafrika ama Tanzania, walemavu wengi ni watu ambao hawajiwezi vile vile. Wapo ambao wanajiweza, lakini wengi ni ambao hawajiwezi. Kwa hiyo ni makundi ambayo hata kwa Mwenyezi Mungu ametuasa mara nyingi sana kuto kuyasahau na kuyapa kipaumbele pale ambapo tuna kitu cha kutoa. Kwa hiyo kwangu mimi ni watu wenye nafasi kubwa sana na ni watu ambao wanahitaji msaada wetu mkubwa na ni watu ambao wanahitaji faraja ya namna hii na ya zaidi.
Safi, labda kuna kitu chochote ambacho kwa upande wako wewe unaweza ukawa umeandaa au utaandaa kwa ajili ya walemavu?
Siwezi kusema ndio au hapana, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kama kitaenda ina maana kitaenda kiibada. Yeah.
Hongera kwa kufika na asante kwa interview.
Thank you so much.